A very good afternoon. This is YOUNIB TV News at 1. My name is Joseph Kamau. I am not resigning. These are not my words, rather than the words of Rigathi Gachagua. Ahead of his impeachment today, Deputy President Rigathi Gachagua has vowed to fight until the very end. Gachagua clarified this stance following speculation regarding his likely departure. Gachagua expressed hope that his impeachment will be overturned and declared his commitment to pursuing justice through independent institutions.
When I called this press conference, there was a lot of speculation that Rigathi Gachagua wants to resign. This is a man elected by 7.2 million Kenyans. How dare you suggest to him that he can do so without public participation?
I have seen some land, Ruguru Kiamariga, 1223 in Mathira East constituency. To start with,
Ruguru Kiamariga is not in Mathira East constituency. It is in Mathira West constituency. In haste to dispose of the deputy president because of political deceit and conmanship and betrayal, they could not even get it right where the land is situated. They were in such a haste to get rid of the deputy president.
The land is Ruguru stroke Kiamariga, 1223
in Mathira West constituency. It's a 2-acre piece of land. It's alleged it has a helipad. It's a lie. I'll submit myself to independent institutions to get justice. And I'm sure, I have no doubt in my mind that I'll get justice. And this impeachment will be thrown out. I have no intention. I cannot resign. I did not give myself this job. I was given by the people of Kenya. I've done nothing wrong against the people of Kenya whatsoever. I've worked hard. I've been very loyal to my boss, President William Ruto. I have no intention whatsoever to resign from this job. I'll fight to the end. I have tremendous respect for our judiciary and the professional judges of the High Court, the Court of Appeal, and the Supreme Court. And in the professional manner they have handled serious issues affecting Kenya. The impeachment of a deputy president elected by 7.2 million Kenyans is not a small matter that can hastily be decided by a few members of parliament and senators and wish it away.
Now, though the DP's impeachment motion processes are set to continue today at the National Assembly, Martha Karua, the leader of the NARC Kenya Party, is calling for both President William Ruto and his deputy Rigathi Gachagua to step down. Speaking to reporters in Nairobi on pressing concerns impacting Kenyans, the senior counsel blamed poor governance for both the SHA transition issue and the constitution's contentious Adani deal infrastructure takeovers.
The presidency and entire government were impeached by Kenyans, as far as we are concerned, on the 25th of June this year during the Gen Z protests. The exercise therefore arranged for the impeachment of the deputy president ironically turned into a reminder of the entire presidency and government that they stand impeached by Kenyans. There is information that for maternity, mothers will only get payment of up to 10,000. Under Linda Mama, in public hospitals, women were accessing maternity services without paying.
Now, Still on matters impeachment, in the event that Deputy President Rigathi Gachagua is impeached, a number of Western Kenyan leaders have declared their support for Interior Chief Secretary Kithure Kindiki and now want Kindiki to be nominated as the deputy president. However, they did not stop there but also went ahead to request that if the Gachagua impeachment is successful, the DP seat given to Kindiki, therefore the Western Region area should be given the Interior CS position.
Kwa kauli moja, 100 kwa 100, watu wa Matungu walisema wanataka deputy governor aende nyumbani 100 kwa 100, na kuna evidence na wako convinced. So kwa hivyo sisi, mimi nitafanya vile watu wa Matungu wamesema, na tukimaliza hiyo kazi, kwa sababu mapendekezo inasema kwamba deputy president ambaye atachukuliwa next ni Professor Kindiki, na hiyo inamaanisha Professor Kindiki akitoka, hii inamaanisha hiyo kiti ya ministry ya National Internal Security hiyo ikuje sasa Western Province.
Nimezaliwa hapa Lugari. Mimi functions zangu zote huwa naenda narudi Lugari kufanya functions kila siku. Yeye anakaa tu Mount Kenya, Mount Kenya, mlima, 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 mlima. Mlima vitu gani? Mimi na support impeachment ya Riggy G akwende nyumbani. Na sisi tuwe tuna heshima kama Wakenya wengine. Kama hiyo kiti Ruto alinegotiate na watu wawili ya deputy. Sasa alinegotiate na Riggy G na nani mwingine? Na waziri Kindiki. Let's be fair, sisi jamii wa Luhya. Let us be fair. Kama ukitoa Riggy G, mwenye alikuwa number 2 kwa that position ni waziri Kindiki.
Now let's shift focus into health. Now patients with neural impairments impacted by the SHA rollout are still waiting for private institutions to enter into agreements with the government so they can receive dialysis treatments. This came about even as the result of the Social Health Authority and private hospitals coming to an agreement to provide services. However, in Nakuru, George Irongo claims that from the start of the rollout of SHA on October the 1st, he has missed 2 dialysis treatments.
Nikasema nitasaidika, akaniambia nitasaidika. Penye nimeongea na yeye akachukua namba yangu na akaenda. Sasa sijui kama nitasaidika ama bado nitakaa hivyo, na bado niko na shida. Sasa ni kuumia. Kuumia. Sasa mimi nimeumia. Sasa hata majukumu nimelemewa.
There are teething problems when you come in with a new system, when you come in with IT, but we are addressing it. And we want to assure Kenyans that they can access services.
Nimelipa session moja ya last week Friday. Nimeenda kuwasihi wanikubali nifanye, wakaniambia nini hii SHA hawajafungua portal. Kwa hivyo hata wao watashindwa watalipwa na nani? Mkubwa wao anashindwa watalipwa pesa yake na nani?
Private facilities, we are also receiving contracts. Yeah, so far over 1,500 have contracted, and we continue to receive them. And by tomorrow, we believe that more.
Solidarity forever.
The government should come and tell us why they are predisposing Kenyans to death, because it was unnecessary for them to launch SHA prematurely.
Now we are going to take a short break. We will be back with more news updates.
Je, wewe ni mfanyabiashara katika sekta ya elimu, afya bora, usafiri ama unamiliki kampuni yoyote ile?
Ungependa kupata fursa ya kutangaza biashara yako ili kuwafikia wateja zaidi? Usikonde. Runinga ya YOUNIB inakupa fursa ya kupeperusha matangazo kuhusu bidhaa na huduma unazotoa kwa bei nafuu. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia nambari za simu 0750 344 700 ama kupitia barua pepe marketing@younibtv.com. Jinyakulie leo. YOUNIB TV, ever the best.
Ever the best. Hallelujah.
Now, welcome back. This is YOUNIB TV at 1. Now, to the position of the Council of Governors, the COG, succeeding Kirinyaga Governor Anne Waiguru, who held the position for 2 terms. Abdullahi previously served as the vice chair following an election at Nairobi's Safari Park Hotel, where Nyeri Governor Mutahi Kahiga was chosen to be his vice chair as they examined the new health plan, the Social Health Insurance Fund. Now, the 47 governors chose the new leaders to lead the council for ensuing 2 years. Abdullahi has led Wajir County as a governor for 2 terms. Yes. He also has a rich background in commerce and vast knowledge in auditing and finance. In addition, he also holds the greatest designation in accounting, which is the Fellowship Certified Public Accountant, FCPA.
Let us appreciate our Chief Justice as she unveils the new.
Despite these achievements, challenges such as clawback on county functions and delayed disbursement to counties threaten the full realization of devolution.
As the outgoing chairperson had mentioned, the best is yet to come. I'll pick up from where we had reached under her leadership, and most importantly, ensure that the Council will, one, continue advocating for increased funding to counties and ensure timely disbursements of equitable share. Two, lobbying for completion of unbundling, costing, and transfer of devolved functions.
Now, on other news, in response to the 8 persons who were killed in renewed fighting between two tribes between Friday and yesterday, a significant security operation was launched in Tana River County. To maintain stability, the administration's police, specialized units, and the Kenya Defence Forces have been called in. Tensions are still high in Tana River County following the killing that brought the number of fatalities in the troubled areas to 12 in the past 2 weeks. The leaders of Tana River, however, have urged the government to take action against those who incite violence in the community in order to bring back the peace among the two opposing groups.
Kwa uwezo wa Mungu sisi kama viongozi, na najua wazee wetu wamejaribu sana, tumekuwa na mikutano mingi. Tumekuwa na mikutano hapo kwa county commissioner pamoja na leaders na wazee na even MCAs. Tumekaa mara mbili, na juzi pia tumeenda Malindi tukakaa, na tumejua chanzo kubwa ya hii vita ni mambo ya ardhi, na tukasema ni haki ya kila mwana Tana River kuhusishwa katika mambo ya ardhi. Kama ni komiti ya kugawanya hiyo ardhi, lazima kila kabila ijulishwe. Kama ni leaders, lazima wahusike. Kama ni watu ambao watu wanatoka kwengine kuja kuhama kwa area yao, lazima wahusishwe na wao wakubali. Na tukasema pia county assembly lazima ipitishe sheria ambao itasaidia watu kuishi pamoja.
Na yale ambayo yanaendelea tumesema kwamba lazima yasitishwe. Kwanza watu wote wakuje pamoja, tuhakikishe kuna amani. Kama kutakuwa na mambo ya kuenda sasa, kama ni ugavi ama kama ni kuhamisha watu waende wakae pamoja, lazima kukuwe na yale kuafikiana. Ya pili, sisi kama viongozi, nikiwa mimi ni mmojawapo, ni spika wa county, kama mimi nitakuwa ni wa kuchochea wananchi waende wapigane, sheria ianze na mimi, isichelewe, isichelewe. Sote tunaishi ndani ya Tana River. Kikosi ama taasisi zote za usalama ziko na nguvu ya kujua ni nani anachochea wananchi. Hakuna mtu anaweza fichika. Kama kuna kiongozi amechochea wananchi waende wapigane, tafadhali, hatutaki kupoteza wananchi zaidi ya hapo. Hatua ichukuliwe, wale ambao wanashukiwa wawekwe ndani huko. Wacha watu waishi na amani. Miaka iliyopita 5 ya His Excellency Retired Major Godana hakukuwa na vita pia. Lakini saa hii mambo inaanza. Na inaanza wapi? Kule North. Tafadhali sana. Wananchi wa Tana North wengi wako hapa, wale wazee ambao wametoka kule, wanataka amani.
Mimi kama Hussein Dado siamini jamii moja ni bora kuliko ingine. Jamii zote ni sawa. Tana River inatutosha. Tafadhali tusichochee wananchi waweze kupambana tena, hiyo hali si mzuri.
Now, on other news, Pumwani Riadha Mosque trustees are in tussle with developers over rent dispute. This is after the trustees issued a vacate order to the investors who have failed to pay the agreed lease rent. However, the investors rushed to court and obtained stay orders in court until the case is resolved.
Sisi kama trustee, Pumwani Riadha Registered Trustee, sisi ndo tumeshtaki nini? Hao investors wa Mumbai. Wao court order yao imekuja ni hii hapa, wameshtaki Pumwani Riadha Mosque Committee. These are two entities. Hizi ni vitu mbili. Hao ni wasimamizi wa nini? Wa umma na hizo properties. Na hao ilikuwa ni management. Sasa koti sijui kama huyu jaji alisoma vizuri hizi makaratasi ama ni vipi. Sasa tumeshangaa siku ya Ijumaa sisi tumetoka msikitini kwa amani, tumekula, tunataka kupumzika, mara gari za polisi zimekuja. Wallahi ilikuwa kuna mambo makubwa, maana hatukutarajia. Na saa 10:30 tumeshtukia tumezungukwa na polisi. Shida ni nini? Wanaambiwa tufunge hilo jengo.
Jamii ya Pumwani ni jamii ya watu waliokuwa wakiishi kwa hali duni sana, na kama msikiti inategemewa kusupport ama kusaidia jamii ya wanapumwani wote ambao wanategemea msikiti hii kwa njia moja ama nyingine. Lakini tunasikitika sana kwamba investors ambao ama wawekezaji ama wajenzi walioomba hiki kiwanja cha msikiti takriban miaka 20 iliyopita walikuja wakaomba msikiti, wakaomba walifanyie biashara ili baada ya muda lease period yao ikiisha, nyumba itarudi kwa msikiti na msikiti iweze kupata faida zaidi. Kwa muda hii ya miaka 22 ambayo original agreement iliwapatia miaka 22, walikuwa wanafaa walipe msikiti shilingi 500,000, hiyo ni nusu milioni kuanzia mwaka wa 2008. Na tunasikitika kwamba kuanzia muda wa 2008 hadi 2015 hawa watu hawakuwahi lipa msikiti hata ndururu moja.
Now, Mombasa police are looking into the horrific death of British national John Middleton, who is aged 75. It is said that Middleton was attacked and killed in his Majaoni Utange house. This was verified by Mombasa DCI Chief James Lelia that Middleton was killed on Saturday night while he was at his home all alone.
This man was found lying dead in a pool of blood, and there was a panga which had blood on it, believed to be the murder weapon, just beside the body.
Wamekuja, wamepiga picha, then wanaenda. Na sasa hawa watu sisi hatuwajui, manake pia wengine ni wageni. Kwa hiyo ingekuwa ni watu wenye wa hapa tungemwambia ni mtu fulani, lakini wewe usitutaje. Lakini wale wenye walikuwa wanakuja ni watu wenye hatuwajui.
Lakini tunakuja tunamweleza mzungu, mzungu anatuambia anaenda kupiga ripoti wapi? Bamburi.
The scene was not very disturbed, just slightly before, maybe a slight struggle, which is an indicator that maybe their also motive was to eliminate this particular person.
Si mtu wa watu, yeye haongei na mtu, hana rafiki, hatembei, haongei na mtu.
Now we have come to the end of our news bulletin at 1 here at YOUNIB TV. My name is Joseph Kamau. Remember, the universe has got your back. Just trust the journey.
Go.